Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ni Dr. Riziki Mkali Malela, ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa letu la Tanzania, lakini pia ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili katika taifa la Kenya. Halikadhalika, Dr. Riziki ni mkurugenzi wa bodi ya wadhamiri katika upande wa chama changu cha UMAWATI Taifa, lakini pia ni DTT, waziri mkuu wa serikali ya majini East Africa. Ni DTT, waziri mkuu wa serikali ya majini East Africa. Ndugu zangu, nataka niseme na nyinyi kidogo. Kumekuwa na clip ambayo inatembea mitandaoni, clip ni nyingi. Clip hizo sasa hizi hapa niko kwenye eneo la mzimu kama mnavyoona, niko eneo la mzimu, lakini changamoto kubwa kuna baadhi ya clip ambazo zimekuwa zikizagaa zikionyesha mzimu huu kwamba unatoa utajiri ndagu, lakini unakuta sasa namba za simu zilizowekwa pale ni zile za matapeli klipu. Lakini mbali na hilo, unakuta baadhi ya klipu zangu zingine watu wanazitumia katika upande wa kuweza kujinufaisha wao kwa utapeli. Unakuta sura iliyopo pale ni ya kwangu mimi, lakini namba za simu unakuta ni zingine. Kwa hiyo ni waase kwanza wa Tanzania na Waafrika muwe makini sana katika upande wa klipu hizo zinazotembea huko mtandaoni, lakini pia ni waonye watu wenye tabia hiyo ya kuweza kuchukua hizi klipu na kuweza kuweka majina yao, sijui Dr. Hamisi, Dr. Mahamudu, Dr. Kinyogori. Yani ni waase sana, nawapa onyo kwa mara nyingine, tuko nyuma yenu, tunawafuatilia kwa kina. Tutakaposhindwa kuweza kuwafuatilia kwa njia za kiserikali, basi tutatumia njia zetu sisi ambazo tunazifahamu kwa lengo la kuweza kuwabaini. Narudia tena, kama endapo tutashindwa kuweza kuwapata kwa njia za kiserikali, basi tuko tayari kutumia njia ambazo tunazozifahamu sisi katika upande wa kuweza kuwapata. Kwa hiyo wacha tufuate misingi na sheria za kiserikali. Endapo tukaona kwamba mnatusumbua na serikali inakuwa haina umoja na sisi katika upande wa kufanikisha kile tunachokitaka, basi sisi tuko tayari kurudi tena mezani na kuweza kumuomba Mungu kwa njia sahihi ambayo tunahisi tunaweza tukawapata. Hilo tu ndo nataka kuweza kulizungumza, sina mengi kwa leo. Endeleeni kuweza kutumia hizo klipu, lakini naamini hicho mnachokitumia kitawatokea puani na pengine mkaenda kukitumia mkiwa makaburini. Hilo tu ndo nataka kuweza kulizungumza na kuliweka wazi. Tutamuomba Mungu kwa herufi kubwa na Mwenyezi Mungu atajibu kwa wakati. Sitaki kusema mengi, ila endeleeni. Hiyo ni onyo ya kwanza. Itakuja onyo ya pili na onyo ya tatu ndio itakuwa ya mwisho. Asanteni sana.